Ndege wa moto, tunahitaji msaada wako.
Mume wangu, hili limeshakuwa tatizo kubwa sasa. Kumbuka ulompiga si mtu wa kawaida, bali ni chifu kwenye hii himaya. Mi nadhani tungeondoka kabla hayajawa matatizo makubwa katika hii himaya.
Hatuwezi tukawa tu kwa mama kila siku. Na kuanzia sasa sintokimbia tena matatizo, bali nitakabiliana nayo. Na yeyote atakayejaribu kuigusa familia yangu atajutia kwa hilo.
Sumu yote unatoka. Sasa chifu ana nguvu zaidi, aweze mtu unasumbua au unazuru.
Nimepata habari kuwa chifu anaumwa, japo sijajua chanzo ni nini, ila nimesikia yuko kwenye hali mbaya sana, yaani muda wowote anaweza kututoka, kwa kuwa chifu hana mtoto wa kumrithi. Hivyo hii ni nafasi pekee tutakayoitumia.
Lakini Mkumba bado yupo hai. Je, atakubali wewe ndio uchukue nafasi?
Mkumba kwa sasa amesafiri, na mpaka atakaporudi atakuta tayari nishatawazwa kuwa chifu, hivyo hatoweza kufanya lolote. Mkumba, wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kukuua kwenye utawala wangu, na baada ya hapo hakuna yoyote atakayenipangia wala kuniingilia kwenye maamuzi yangu, na nitalipiza machungu na maumivu aliyenisababishia chifu kwa kila mwanaimaya na kwenye utawala wangu. Watalia na kusaga meno.
Najua nia yako sio nzuri kwenye himaya yetu. Endapo utafanikiwa kuwa chifu wa himaya hii, utawatesa na kuwanyanyasa Wanasungwi kama anavyofanya Chifu Ngwale, na sitoruhusu hilo litokee.
Ozamu zambi.
Wewe ndio mmiliki wa hili shamba?
Ndiyo, ni la kwangu.
Shamba lako nimetokea kulipenda sana. Kwa hiyo kwanza hivi sasa ni shamba langu.
Hapana chifu. Hili ndilo shamba pekee nilobaki nalo, na mimi na familia yangu ndio tunalitegemea hili, ili tutakapovuna yatusaidie kwenye maisha yetu.
Unaonekana bado kijana, una uwezo na nguvu wa kuandaa shamba jingine. Tafuta shamba jingine, ili sasa ni shamba langu na sitaki kuona tena shambani kwangu.
Hapana chifu, Nimechoka na uonevu.
Mwanadonge, panda juu uzibe.
Kijana, usije kujaribu tena kufanya upumbavu kama huo, maana sitokusamehe. Aya, toka hapa.
Tambaa!
Si niliwakataza kujilemba katika hii maya? Si niliwakataza kujilemba katika hii maya? Sasa nyinyi mnajilemba mtaka kumvutia nani? Eh? Nilisema kujilemba kwenye hii maya ni mimi tu, Piskali. Ndio ninayeruhusiwa kujilemba katika hii maya. Mmenielewa? Piskali. Nikilala fine, nikiamka okay. Ndio ninayetakiwa kujilemba katika hii maya. Nyie mnajilemba kama nani? Na mna maana gani kujilemba katika hii maya? Wajinga wakubwa. Nipe huo uwanja, leta uwanja, lete. Leta uwanja unang'ang'ania kwako. Na siku nyingine niwaone tena mnajilemba. Chefu. Lete.
Hivi mmesikia kilichomkuta chifu? Kuna kijana mgeni hapa kijijini, ila ana nguvu za ajabu. Unaambiwa chifu kapigwa na kitu kizito. Hapa tunapoongea muda wote chifu anakufa. Sasa mtaamua kuzika ama kusafirisha.
Chifu gani? Chifu huyu Ngwale?
Sasa chifu gani mwingine? Huyo huyo anajitia mwamba, sasa akapata kiboko yake.
Kweli hakuna marefu yasiokuwa na ncha, na kwa jinsi ambavyo watu walivyokuwa wampendi, nahisi msiba wake utakuwa ni sherehe.
Kwa jinsi ninavyomjua chifu, si rahisi mtu yeyote kumwangusha kizembe.
Sonji, kila kiboko ana kiboko yake. Acha uchawi uzidiana. Wewe subiri taarifa ya msiba tu, chifu hawezi kupona tena.
Kwa hiyo mmekusanyika hapa ili kusherehekea kifo changu. Mnadhani mimi ni rahisi kufa kiasi hicho? Kwa taarifa yenu basi, mimi bado niko sana, na safari hii nitawapelekea moto kama sina akili nzuri.
Wewe kama unataka kufanya nini?
Nitaka nikuweke vizuri, uso wako ulijaa bwembwe udugu wangu.
Wewe kamba unataka kunibaka mimi wewe?
Kwani kuna ubaya gani bonge?
Kuna ubaya gani? Hivi kamba unaweza kunipata mtoto kama mimi? Chuchu saa 6. Piskali uende ukanipate mimi? Wewe uogopi? Unaitaka yako. Mwangalie alivyo. Unaenda kama unarudi, unarudi kama unaenda. Mchafu mchafu, unakoenda kujulikani, una matatizo. Toka hapa!
Kwa kipi ulichokupo nacho bonge? Uliza huko kuanzia visimani, wanawake wenzio waliotimia wanamuita Kambale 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 Kambale, wananigombania. Mimi nataka nikustiri wewe. Eti alafu unakaa unajitamba kwa Kambale na teleza. Eti una chuchu saa 6. Mimi nataka nikustiri tu. Nitakupeleka wapi kibonge? Kwa hiyo tunafanyaje cheupe mwenzako nina upwiru.
Hebu kafie mbele huko.
Alafu wewe.
Hicho kikaragosi chako nimekikuta. Ah, unamficha eh? Sasa ngoja niingie ndani nikakichomoe kama kifaranga. Ana bahati, ila akijaribika kitu nitaondoka na wewe.
Kwani yule mwanamke ni nani?
Mimi mwenyewe sijui, maana ile sura ni ngeni machoni kwangu.
Hivi najua mke wako yupo wapi? Mke wako kachukuliwa na chifu. Hivi tunavyoongea, huenda anakaribia nyumbani kwa chifu.
Nilijua tu utakuja, ila nakurumia sana, maana leo itakuwa siku mbaya sana kwako.
Umethubutuje kumgusa mke wangu? Sasa hii ndio itakuwa mara yako ya mwanzo na mwisho kumgusa mwanamke yoyote.
Umekuja bila gadi, sasa ngoja kugawie wastani kwa idadi. Wewe bado bwana mdogo sana, Na siwezi kusumbuliwa kikaragosi kama wewe. Bora nikumalize tu.